Hii ni Mtoro TV.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hadithun sahihi, Muislamu akishtuka usiku, man taara min al-layl, kwa mfano umekurupuka tu usingizini saa 8 saa 9 ukashtuka namna hii, ukasoma uradi huu subhanallah walhamdulillah au subhanallah, ukasoma uradi huu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema ukisoma uradi huu baada ya kushtuka usingizini, hapo kabla hujaswali, umeshtuka tu labda upo kitandani ukausoma uradi huu, sawa. Ukisema Allah, nifutie madhambi yangu, nifutie madhambi yangu na shida zangu, Allah anakufutia madhambi. Mtume akasema wa in salla rak'atayn, akisimama kusali rakaa mbili, pale pale umeshtuka ukatawadha ukasali rakaa mbili, kisha qubilat salatu, ukinyanyua mikono, ya Rab, mimi nina dhiki na shida na jambo linalonisumbua, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kuna mtu ananisumbua, wananionea, wananifanyia hivi, ya Rabbi, peleka maombi yako, Allah atakujibu. Hiyo ni kabla salatul fajri. Uradi wenyewe unasomaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sisi tunasoma uradi kila siku kwenye sala, baada ya sala. Sasa pahala ambapo wengi tutakuwa tupajui, unaanzia baada ya kumaliza wa huwa ala kulli shay'in qadir, unaanza subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Ukiamka utawadhe, ukiswali rakaa mbili, Mtume anasema zile rakaa mbili zinakuwa mustajab. Nasemaje? Tutaanza inshallah, ha? Tupeleke shida zetu kwa Allah, ha? Peleka menu, nataka mzigo huu wa kilo 6, ha? Kiasi fulani, mzigo huu, mzigo huu. Sema shida zako. Yani Mtume, yani ni kabla, yani kabla ya alfajiri kwa dakika 45 au saa 1. Na hapo ina maana kuanzia, pamoja na kuchelewa chelewa kote, kuanzia saa 10 na dakika 40. Allahu akbar. Unasoma salli rak'ataini sunnata lillahi ta'ala. Allahu akbar. Unasoma alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili unasoma alhamdu na sura unayoiweza. Ukishamaliza kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Nasoma kidogo kidogo polepole kwa sababu najua kuna watu watanifuatilia na wataandika. Sawa. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukishamaliza hapo unasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Kisha unamsalia Mtume kiasi unachotaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Thumma tarfa yadayka ila samaa, unanyanyua mikono yako, taqul ya Rab, ya Rab, ewe Allah, ewe Allah, ewe Allah, na hili, ewe Allah, na hili, ewe Allah, nauguza, ewe Allah, na shida hii, ewe Allah, na jambo langu la moyoni hakuna anayelijua, ni wewe Allah, na kuomba usiku huu alfajiri, ya Rabbi, isimalizike, ya Rabbi, nitoe katika hili, ya Rabbi, na shida hii, ya Rabbi, na jambo hili. Muombe Allah. Waislamu mmenielewa akina baba? Akina mama huko nje nadhani wamenielewa. Tumeelewana jamani? Quran, Allah katika sura ya 51, sura ya 51 aya 50, Allah anasema fafirru ila Allah, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kimbilieni kwa Allah. Utakapokuwa na mazito yako, una dhiki zako, una shida zako, kimbilia kwa Allah. Mwambie ya Rabbi, nimekimbilia kwako, sina namna yote, hakuna mwenye uwezo wa kutatua matatizo yangu ni wewe Allah. Allah ni mimi na wewe. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, siku ya Ijumaa, leo Ijumaa ngapi? Tuseme ni Jumanne, tumeshaingia Jumanne inshallah. Sawa, Jumanne, Jumatano, Alhamis, na inshallah kesho tena darasa letu Jumanne, nitakumbusheni tarehe 1 mwezi wa 7 2023. Nitakumbusheni tena inshallah. Sawa, tuanze Ijumaa. Sawa, unaweza kaka zako hapa, kaka zako pale, ama ukaenda hapa juu. Si hapa juu sehemu ya kusalia kina baba? Sawa. Na sikuna mazulia hapa juu ama hakuna? Yapo. Sawa. Na hapa kuna mazulia, naona mazulia yenyewe nayo yamechoka choka, yameanza kupauka vibaya sana. Sawa. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakaa kwenye kona ama labda upo nyumbani kwako. Unaweza ukaamua msikitini usiwepo, ukaenda nyumbani kwako. Sawa. Kufika nyumbani kwako ukaanza kukaa kwenye mswala chumbani kwako. Tafuta uradi wowote, upige kwa muda mrefu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, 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 ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Na usikia uradi huo? Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, ya Hayyu ya Qayyum. Sawa, la sivyo astaghfirullah, astaghfirullah, nyepesi kwa wale ambao inakuwa tabu, au astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ukimaliza msalie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kwa sababu dua ambayo haswaliwi Mtume sallallahu alayhi wasallama huwa haina ladha na haina baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tumefundishwa unapotaka kuomba dua unaanza alhamdulillahi rabbil alamin, kisha unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, omba unachotaka. Na mwishoni unamaliza na salatu ala nabii wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeelewana ndugu zangu? Na unapokuwa unaomba, na msikitini watu wengi tunafanya makosa, sawa? Msikitini dua inaombwa, unamkuta mtu mikono kaweka hapa mikono, amin amin, mikono umeweka chini hapa. Hii sio adabu ya kuomba dua jamani. Hata kama kwa mfano unataka kumuomba huyu bwana shida, unamwambia nipe. Hii ni adabu ya kuomba? Sio adabu. Onyesha kwamba una nini, onyesha kwamba una nini, una shida naye. Lakini sasa dua inaomba, utakuta watu wote wameweka mikono chini hapa. Hapana, weka mikono hapa, onyesha udhalili wako, onyesha uhitaji wako.
Hii ni Mtoro TV.